Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jisogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bana kumshusha kichambo mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, na kuweka wazi kusema ya kwamba Diamond bana chanzo cha kumkataa mtoto wake Dylan ni mama yake mzazi, kwa maana kwamba Bi Sandra bana yeye ndio sababu ambayo imepelekea mtoto wake Diamond bana kumkataa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kiukweli kimezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kumshusha kichambo mama yake na Diamond na kuweka wazi juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Sasa ni story ya muda mrefu ambayo kiukweli mashabiki walianza kuisahau kwa sababu Diamond bana kipindi fulani hivi alimpa ujauzito mwanadada Hamisa Mobetto na baada ya kujifungua bana, kiukweli kulikuwa kuna mlinge mlinge sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Hamisa Mobetto. Nadhani kama mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, kama unafuatilia maisha ya Diamond na mwanadada Hamisa Mobetto, hiki ambacho nimekizungumza hapa bana itakuwa rahisi sana kukielewa kwa sababu kipindi fulani hivi kulikuwa kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii, kulikuwa kuna vuta nikuvute baina ya bwana mkubwa Diamond pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba baada ya Hamisa Mobetto kujifungua Diamond alikuwa akimkataa yule mtoto na kuonekana kwamba Hamisa Mobetto alimsingizia bwana mkubwa Diamond kwa maana kwamba alikuwa macho juu kutulia wakati yupo na Diamond, na mpaka mama yake mzazi na Diamond naye pia aliingia kwenye huo ugomvi na kuonekana kwamba akimzuia sana mwanae kutoshiriki chochote kile kwa mtoto wa mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Mbadala wake Hamisa Mobetto akaendelea kumlea huyo mtoto, lakini tuliona Hamisa Mobetto alimpeleka bwana mkubwa Diamond ustawi wa jamii, na Diamond ilibidi awe anamhudumia huyo mtoto na Diamond alikuwa anafanya hivyo japokuwa sio pakubwa sana, na ndipo hapo ambapo mama yake na Dylan bana alikuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza kusema kwamba Diamond amekubali ule wito wa kumhudumia mtoto, lakini huduma alikuwa anatoa kidogo sana, kwa maana kwamba Diamond kama vile bado alikuwa na kinyongo kwa pesa ambazo kwa nazo Diamond sio pesa zile ambazo alikuwa akimpa mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa Hamisa Mobetto aliona kwamba kama vile dharau hivi ambazo Diamond anazifanya, ndio maana akamwambia kwamba basi ni heri asitishe tu huduma kwa mtoto huyo, yeye atamlea mwenyewe. Na mpaka ilifikia kipindi fulani hivi tuliona mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Diamond kumfungia vioo kwa muda mrefu alitangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba anambadilisha jina mtoto wake Dylan na kumpa jina kwenye ubini wa babake. Ni mambo ambayo kiukweli alikuwa akitrend sana. Kama mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media, na wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa maisha ya Diamond na mwanadada Hamisa Mobetto, haya ambayo nimekuambia hapo, kama nilivyokuambia huende kalaba umekuwa ukiyasikia mara kwa mara. Sasa kubwa zaidi ni kwamba watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Diamond amekuwa akimkataa sana mtoto wa mrembo Hamisa Mobetto na kuonekana kwamba anawapenda watoto wale ambao amekuwa amezaa nao kwa mwanadada Zeze Boss Lady pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Ukweli ni kwamba siku ya jana bana, ukweli umebainika baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bana kumshushia kichambo mamake na Diamond, kuonekana kwamba yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond bana kumkataa mtoto wake Dylan bana. Kitu ambacho likizungumza mwanadada Hamisa Mobetto ni kwamba kumekuwa na wazazi ambao wamekuwa wakiwapangia watoto zao wanawake wa kuoa na sio kitu kigeni, kwa maana kwamba hata hivi sasa tunaona kwamba huyo mtoto yupo katika mahusiano na mtu mwingine ambaye sio mimi, lakini mama yake tunaona kila siku mtoto jamii amekuwa akimzungumzia vibaya, kuonekana kwamba kama vile hataki kumuona akiwa na mwanae. Na sio yeye tu, hata mimi nilisha kupitia hayo mateso ambayo ni kipindi ambacho nipo kwa Diamond, kwa sababu mama yake na Diamond alikuwa anaonesha kwamba anitaki mimi kuwa kwa Diamond, na kitu ambacho alikuwa akifanya ni kwamba alikuwa anataka kuona Diamond anaoa wanawake wenye pesa, kuonekana kwamba sisi hatuna pesa, labda tunamnyonya Diamond. Mambo ni mengi tu, lakini swala la mama kuingilia mahusiano ya mtoto wako, mimi naona kabisa kwamba kama vile sio jambo zuri hivi, lakini yeye amekuwa akiingilia mahusiano mpaka kufikia hatua kumpangia mtoto wake jambo ambalo sio zuri kwa mama kumpangia mtoto wake wanawake wa kuoa. Sasa watu wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini mama amekuwa akimpangia mtoto watoto, amini wanawake wa kuoa, au labda mama anatoka na mtoto wake. Ni jambo ambalo hata mimi lilikuwa likiniumiza sana kichwa kipindi hiko, mpaka kufikia hatua na mimi kuanza kumchukia yule mama. Ukweli ni kwamba yule mama bwana ni miongoni mwa wamama ambao wanamcontrol sana mtoto wake. Sasa sio jambo zuri kwa mama kumfuatilia mwanao kwa kila jambo, kwa sababu yule ni mtu mzima, lakini pia ni mtu ambaye Anajielewa. Sasa inapotokea mama unamfuatilia mtoto wako, watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhisi kwamba labda unatoka kimahusiano na mtoto wako, kwa sababu kila mtoto wako anapokuwa na mwanamke lazima utengeneze mazingira ya kumfuatilia na kuanza kumpangia wanawake wa kuoa. Ni jambo ambalo sio zuri. Lakini kubwa zaidi ambalo limenifanya leo niongee hapa kwenye media ni kwamba mamake na Diamond bwana alishawahi kumwambia Diamond ya kwamba mimi ni malaya, kwa maana kwamba niko natoka na wanaume wengi na hata huyu mtoto sio damu yao. Sasa kitu ambacho nilikifanya kipindi kile ni kutaka Diamond aende kupima DNA, na kweli tulienda kupima DNA, lakini ile DNA ilitoa majibu mazuri, ila hakutaka kuweka public kwa sababu Diamond bado alikuwa anaendeleza ule mwendelezo wake ya kwamba Dylan sio mtoto wake. Sasa kitu kiliniuma kweli kweli, na nilijaribu kupeleleza kujua kwamba kwani Diamond ameendelea kuweka msisitizo kuonekana kwamba huyu mtoto analalamika mtoto wa kijamii kwamba sio wa kwake. Ikaja ikaonekana kwamba kumbe mama yake bana ndo alikuwa akimshinikiza Diamond ili kumkataa mwanangu Dylan. Sasa nikaona mambo yasiwe mengi bana, kwa sababu kama watoto ambao hawana baba ni wengi sana hapa duniani, nikaona kwamba mwanangu nisimame naye mimi mwenyewe, na mpaka nilifikia hatua kutengeneza mazingira ya kumbadilisha jina na kuja kwa mtoto kijamii kusema kwamba mwanangu Dylan tena hawezi kuitika jina la Diamond, bali ataitika jina upande wa ubini wangu mimi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Dylan ni mwanangu, na nimepanga mpango wa kufuta kila kitu ambacho nilikiandika kumuhusu Diamond, kwa sababu kama mzazi amhudumii mtoto wake na wala hana mpango na mtoto wake, muulizia anaendeleaje, kumjulia hali ya nini, wewe uendelee kumng'ang'ania kuonekana kwamba kama labda una shida. Kama maisha, mimi maisha ninayo na ndamlea mwanangu katika kila hali ambayo mimi nitaona naweza kumlea. Pale ambapo nitakapofikia mwisho nitamwambia mwanangu hapa ni mwisho wangu wa kukuhudumia, lakini nitahakikisha mimi kama mama nasimama na mwanangu mpaka pale ambapo atapokuja kuwa mkubwa. Lakini ukweli ni kwamba hiki ambacho kinaendelea chote kimesababishwa na mama yake na Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, kumpangia mwanae wanawake wa kuoa, lakini pia kutengeneza mazingira ya kumkatalia ya kwamba Diamond asikubali huyu mtoto wangu kuwa ni wa kwake, kwa maana kwamba mimi sijui na tabia mbaya kwamba nilikuwa ninachepuka. Lakini zote tu hizo ni kama vile kutengeneza tu mazingira ya Diamond kuniacha mimi, lakini ukweli ni kwamba Diamond bado alikuwa akinipenda sana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto bana kwenye moja interview ambayo amezungumza na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, baada ya kuweka wazi juu ya kitu cha namna hiyo ambacho kiukweli kimekuwa kikidatisha sana baadhi ya watu kutaka kuelewa kwa nini Diamond ametengeneza mazingira ya kumkataa sana huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, hapa namzungumzia Dylan bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Hamisa Mobetto cha kumzungumzia bwana mkubwa Diamond juu ya kumkataa mtoto wake Dylan, naisa kwamba Diamond haya ambayo anayafanya ni mambo ya ni mambo mazuri kweli, au inatakiwa Diamond bwana afikishwe kwenye vyombo vya sheria ili aweze kumhudumia huyu mtoto kama ni wa kwake, kulingana na maelezo ambayo ameyatoa mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba alipima hadi DNA kuonekana kwamba Diamond huyu mtoto ni wa kwake, lakini mama yake na Diamond amekuwa akimkatalia Diamond asimhudumie huyu mtoto. Na unadhani kwamba ni kitu kizuri kweli kwa mama mzazi kumpangia mwanao wanawake kuwa nao, lakini pia kumpangia mwanao watoto ambao anatakiwa walee? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bana ndio mwanzo update nyingine kali za mko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami matufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.